Simulia tukio hilo, ndugu wa marehemu amesema Paul Luzamatila hakuwa na tabia ya ulevi, isipokuwa siku moja kabla ya umauti kumkuta alikunywa pombe baada ya kupata pesa alipouza mahindi ya familia yake.
Alikuja jana asubuhi, alikuwa amelala kwenye pombe, akiwa amelewa, akafika akalala. Mimi nikaamka nikaenda shambani, nimerudi nimekuta yuko anapiga mahindi, akauza, akachukua na watoto wakubwa wakubwa, akasema hivyo watoto niwapeleke kwa bibi yao, akawa ameenda. Mimi ilipofika jioni nikawa nimeenda kwa hiyo niwafuate wale watoto, nilipofika huko nikamkuta amelewa, akaanza kunipiga.
Kampiga, nikaona sasa mimi hapa nitakombolewa na nini? Katafuta kiongozi. Kiongozi ni mtemi wa sungusungu Nikolaus Kufungura. Ikabidi aandae wanajeshi wawili wakamkamata. Alipomkamata wakampeleka ofisini. Wakampeleka ofisini, basi wakaniita kwamba sasa hawa walindaji watakula nini? Nikawaandalia 2000 nikawachukulia chakula. Ilipofika muda wa saa 5 habari zikanikuta kwamba mtoto wako amejinyonga.
Maafisa wa jeshi la polisi wilayani Geita walifika kijijini hapo eneo la tukio.
Lakini katika ufuatiliaji tumebaini kwamba kuna alitoka kwenye starehe akafika hapa nyumbani, na alichokifanya ni kuuza mazao ya familia ambayo ilikuwepo hapa nyumbani, si ndio jamani? Alafu baadaye walivyoenda nyumbani kwa baba mkwe akamkuta pale, akadhani kwamba ameenda kushtaki kutokana na kitendo alichokifanya. Nadhani ndo kukatokea ugomvi uliopelekea aende kushikiliwa pale, lakini nadhani naye hakuridhika na maamuzi yale, ndo akachukua uamuzi aliyoufanya.
Marehemu ameacha mjane na watoto watatu. Nikiripoti kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.